Lengo ni kuhakikisha kwamba kila shule inakuwa na mwalimu aliyepata mafunzo. Na kwa mwaka wa fedha 2025 mafunzo yatatolewa kwa awamu mbili, yani awamu ya tatu na ya nne kwa walimu 1868. Awamu ya tatu hii inayoendelea sasa katika chuo cha walimu Tukuyu ambayo inahusisha walimu 939, lakini wameongezeka walimu wawili ndugu mgeni rasmi, tuna walimu 941 kutoka kanda ya Nyanda za Juu Kusini, ikihusisha mikoa ya ambayo iko hapa kwenye jedwali ambayo ni mikoa ya Iringa, Songwe, Mbeya, Njombe, Rukwa, Ruvuma na Katavi. Matarajio yaliyopo ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Sayansi TAMISEMI, kwa baada ya mafunzo haya walimu wataweza kutumia TEHAMA katika kufundishia na kujifunzia, na hivyo kuboresha ufundishaji na ujifunzaji na kutoa matokeo chanya ya ujifunzaji.
Lengo letu ni kwamba ukitoka hapa hujaelewa, utaweza kwenda kufundisha walimu wenzako. Na mjue teknolojia imekuwa muda mrefu, pengine serikali imechelewa kuchukua hatua, lakini hii ni hatua sahihi kwa wakati sahihi. Hivyo mnapokwenda kuwafundisha mtakutana na changamoto ya wanafunzi au walimu wanajua zaidi yenu. Uongo kweli? Hata simu ukimpa mtoto mdogo sasa hivi anajua kuliko wewe ulinunua. Sasa msiende kwa hasira, nyinyi ni walimu. Hata ukiona anajua zaidi yako, basi mtumie aeleweshe wenzie, kwa sababu jambo hili limeshakuwa duniani muda mrefu, ila kuiwekea mikakati ndio imefika sasa. Kwa tunapokwenda kufundisha tusiwe wakali au wagomvi. Ukiona mwalimu wa mtoto anakuelekeza, mwalimu hapo umekosea, mchukue kama sample, afundishe wenzie, maisha yaendelee. Mbeya oye! Ndio watoto wetu wanakaa na ninyi muda mrefu kuliko wazazi, si ndivyo? Changamoto ya maadili inayokuta watoto wetu ni changamoto ya kidunia, na sisi kwa kuwa tunaishi nao tunayaona mengi, tunayaishi mengi, na tuna jukumu la kuwasaidia. Jukumu lile walimu mmekuwa mkifanya vizuri muda wote, isipokuwa kwa miaka ya karibuni kesi nyingi zinazokuja wanaotuhumiwa ni walimu. Sasa hatutaki kusema mwalimu ndiyo chachu ya hii kitu, hapana, ila tusaidieni muwe sababu ya watoto wetu kubadilika na kuwa na maadili mema. Mbeya oye! Jamii tunayotoka inawaamini sana walimu. Tusipoteze imani hiyo, tusipoteze imani hiyo. Na serikali imeajiri kada kubwa ya vijana. Sasa tusipoteze hiyo sifa. Tusiwe sisi tena ndio washtakiwa wakubwa. Nadhani ukienda mahabusu sasa hizi idadi ya walimu waliopo sio ndogo. Uongo kweli?
Katavi, wilaya halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Shule inayofundisha ni shule ya sekondari Maluja, iko kata ya Kakese. Tunashukuru sana mpango wa serikali kutuletea mafunzo haya pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwani mafunzo haya yatatusaidia sana sisi walimu katika kwenda kuboresha namna tulivyokuwa tunafundisha awali na tutakavyokuwa tunafundisha baada ya kupata haya mafunzo. Lakini kama nilivyoulizwa swali na ndugu mtangazaji, ni kwamba changamoto tunazotarajia kukumbana nazo katika kutekeleza mpango huu wa matumizi ya TEHAMA mashuleni ni pamoja na shida ya umeme. Tatizo la umeme ni tatizo kubwa sana, kwa maana ya kwamba kuna wakati umeme hauko stable, kwa maana kwamba unaweza kuwa mtu yuko darasani na vifaa vyako vya TEHAMA ambavyo ni lazima viwe powered na umeme. Ni kwamba wakati umeme utakapokuwa umekata, matumizi sahihi au matumizi ya vifaa hivyo vya TEHAMA yatakuwa yameishia hapo. Lakini pia kwa idadi ya wanafunzi tulionao mashuleni, tulikuwa tunaomba serikali ili kutekeleza vizuri mpango huu mzuri wa TEHAMA mashuleni iongeze vifaa vya TEHAMA ikiwepo kompyuta, projekta na vifaa vingine shirikishi kwa ajili ya kusaidia kutekeleza mradi huu. Funzo tunashukuru sana walimu wanaotufundisha ni mahiri, Na tunajipanga kwamba tunaenda kuwa walimu pia walimu wenzetu kule mashuleni ili kubadilisha mfumo tuliokuwa tunatumia, mfumo wa zamani, na kuadapt mfumo mpya wa teknolojia. Lakini kitu kingine tulikuwa tunaomba, pamoja na mafunzo tunayoyapata haya, tunaomba basi na taasisi au viongozi wengine washiriki katika sekta nzima ya elimu waweze kuipokea, kwa sababu kuna wakati nikizungumzia labda mfano wa dhibiti ubora, mara nyingi wanapokuja mashuleni kukagua labda maandalio ya masomo ya walimu, walimu wanapopeleka maandalio ya masomo walioyaandaa kwa kutumia vifaa vya TEHAMA, kwa mfano ameandaa andalio la somo labda kwa kutumia kompyuta, mara nyingi huwa wanarudi kuomba yale yaliyoandaliwa kwa njia ya mkono, kitu ambacho labda tunaona kama vile tunarudisha nyuma sasa mpango wa serikali wa kuhama kutoka katika namna ambavyo tunatumia mara ya kwanza na kuadapt mfumo mpya wa mifumo ya TEHAMA.
Mwalimu Zawadi Kasimu, natokea shule ya sekondari Matarawe iliyopo Songea, mkoa wa Ruvuma. Ni miongoni mwa walimu ambao tumepata fursa na nafasi ya kushiriki mafunzo haya ya TEHAMA ambayo yametolewa na uongozi wetu wa serikali chini ya Mama Samia, Rais Mama Samia. Kikubwa tunashukuru sana kwa nafasi hii na fursa hizi, kama ilivyo sera yetu ya taifa kwamba tunataka kufika katika elimu ya kiteknolojia, na huu ni mwanzo, na tunatumaini baada ya mafunzo haya tutakuwa tumepiga hatua moja au zaidi kufikia sera ya nchi kwa habari ya elimu ya kiteknolojia. Na natumaini kutoka hapa walimu tuliofika eneo hili tutakuwa tumepata nafasi na tumepata uelewa mpana kwa habari nzima ya TEHAMA, jinsi gani ya kutumia TEHAMA tunapokuwa madarasani, lakini pia TEHAMA hata katika maendeleo binafsi, maana tumejifunza vitu vingi ambavyo si tu darasani bali na maisha ya nje na maendeleo ya kwa ujumla.
Jina naitwa Mwalimu Martina Patrick Kipenda, natokea shule ya sekondari Rupeta iliyopo halmashauri ya jiji la Mbeya, kata ya Iyunga. Niko kwenye mafunzo ya SEQUIP kwa muda wa siku 5 ambayo yanahusisha mafunzo ya TEHAMA, teknolojia na habari. Tuko hapa kwa lengo la kujifunza matumizi sahihi ya TEHAMA mashuleni kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wanafunzi pamoja na walimu tulionao katika vituo vya kazi ili kuwawezesha ujifunzaji na ufundishaji hasa kwa shule za sekondari. Kiupekee tunapenda kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea mafunzo haya hasa kwa walimu wa sekondari, lakini pia tunapenda kuishukuru World Bank kwa kufadhili mafunzo haya ya TEHAMA ambayo yamefanyika mkoa wa Mbeya kwa upande wa nyanda za juu kusini.
Jina naitwa Mwalimu Yusufu Mwaigomole. Mimi kauli ya mkuu wa mkoa ya kuwaasa walimu juu ya maadili na namna gani ya kuwalea wanafunzi ilikuwa ni jambo zuri, kwa sababu anatukumbusha pia wajibu wetu kama walezi wa wanafunzi, lakini vile vile kufanya kazi yetu kwa weledi ambao tumefundishwa. Kwa kama mwalimu nimejifunza kwamba napaswa kuwasimamia wanafunzi waweze kukua katika maadili ili kuhakikisha lile lengo la serikali au dhamira ya serikali inafikiwa.
Majina naitwa Mwalimu Beti Sauli Kamwela, niko hapa kwa ajili ya mafunzo ya TEHAMA Chuo cha Ualimu Tukuyu. Tumepokea vizuri mafunzo haya na tumefurahi kushiriki mafunzo haya kwa sababu ya namna ambayo dunia inaenda. Dunia teknolojia yake inaenda kasi, na tunaishukuru serikali kwa sababu ya kuliona hili, imeweza kutuwezesha sisi kama walimu ili tuweze kujifunza teknolojia hii kwa ajili ya ili tuweze.